Amolo, umeiba mpaka chakula ya IDP. Wewe umeiba ukapatiwa kazi na Ruto, badala uhudumie wa Kenya, kazi yako ni kupora. Unapora tu, unapatiwa kazi, unaenda kutengeneza mabarabara kwenda kwa makampuni zako na mahoteli zako. Saa hii sasa kimekuramba, unaanza kusema sijui Ruto one term, sijui Ruto ni mwizi, sijui Ruto ni muuaji. Unatoa mwenzako uchafu kwa macho, na wewe ndo muuaji, wewe ndo mwizi, wewe ndo mwizi mkubwa sana, muuaji mkubwa. Wewe ni muuaji Rigathi Gachagua, umeua watu wengi, umeua watu wengi, na hiyo ni kitu hatuogopi kukwambia. Kwa hivyo wakati unapoenda kusema Ruto ni muuaji, jiulize na wewe si muuaji. Unapoenda kusema Ruto ni mwizi, jiulize wakati wa Uhuru Kenyatta, mbona ulitolewa na boxer ukipelekwa DCI? Wacha kudanganya Wakenya hapa DCI nani Rigathi Gachagua. Ingekuwa wewe ni mtu msafi kama pamba, haungetolewa na boxer wakati wa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Ulitolewa ukapelekwa ndani, ukaongea kwa kiburi, ukasema hizi pesa zenye wamekunyang'anya, mkiunda serikali na Ruto utarudisha. Na wakati uliingia, badala uhudumie Mkenya, wewe ulikimbilia kurudisha pesa zako. Wewe ni muuaji, mwizi, mporaji. Na ndio kwa maana Ruto akasema hawezi patia kisu watu wana agenda. Mimi hata Mheshimiwa Rais Ruto usipatie hawa watu. Na hata mimi sioni competitor na Ruto. Hapa hakuna, hata Ruto amenyamaza. Kama Ruto juzi, si Gen Z walikuwa maandamano. Yes, alikuwa kule Nyali, alikuwa kwa matanga na Raila Amolo Odinga. Alikuwa anastuka. Yeye alikuwa anastuka. Ingekuwa Ruto alikuwa muoga, angekuwa State House hiyo. Lakini kwa sababu aliona hii ni mchezo ya paka na panya, Tom and Jerry.
Hiyo ndio alitoroka. Hiyo siku ndio alitoroka.
Hiyo ilikuwa Tom and Jerry game. Ile game ya Tom and Jerry. Yeye Ruto aliona hii ni Tom and Jerry. Yeye akaenda kukaa huko na ndugu yake Raila. Aliporudi, si majenzi walipiga somersault, wakakimbizana, wakatukana mpaka wanapiga mpaka polisi. Mimi nawauliza nyinyi wanaharakati, mnasema hati nyinyi mko kutetea Wakenya. Tunataka tujue haki ya polisi iko wapi. Yule polisi mwanamke mwenye anapigwa na mwandamanaji, huyu pia ni mtoto wa mwanadamu. Yeye ako tu pale kazi, mtu anaenda kupiga polisi. Mimi nasema huyo polisi mwenye alipigwa, tunataka pia yeye tuone haki yake. Tunataka tuone haki yake. Si ati mnaenda kupiga polisi mwanamke. Mwanamke ana haki yake. Mbona tujasikia, mbona mpaka hata saa hii tujasikia mwanaharakati yeyote ameongelea huyu polisi alipigwa mwanamke? Mimi nashangaa nyinyi wamama wa Kenya, hamwezi amka msaidie mwanamke mwenzenyu. Anapigwa na mwandamanaji, yeye ako kazi. Yeye anafuata sheria, lakini anapigwa, ananyang'anywa. Hiyo mchezo ni mbaya sana. Tuache kuchezeana mchezo ya paka na panya. Hiyo tumekataa. Tumekataa. Mimi nataka huyu polisi mwanamke mwenye alipigwa mpaka hiyo kitu ilienea kwa mitandao, anapigwa. Sijasikia hata CJ akiongelea hiyo kitu. Sijasikia hata kina nani, hata kina Eric Omondi wenye wanajifanyanga ndio watetezi wa watu, sijasikia. Mmenyamaza. Maana nyinyi mnataka tu upande wenyu ndo msifiwe, lakini upande wa mtu mwingine asifiwe. Mimi nasema pia mapolisi ni wanadamu, wamezaliwa na wamama, wamebebwa kwa tumbo miezi 9. Pia tunataka haki ya polisi. Tunataka haki ya mapolisi. Polisi aidha mwanamke ama mwanaume, tunataka haki yao. Tunataka haki ya polisi itendeke. Thank you.